Hayo ni ya Matungu. Tukisonga mbele, viongozi wanne waliokamatwa hapo jana katika eneo bunge la Kabuchai wamefikishwa mahakamani asubuhi ya leo. Wanne hao ni seneta wa Nandi Samson Cherargei, mbunge wa Kimilili Didmus Barasa, mbunge wa Chemsei Wilson Kogo pamoja na mbunge wa Belgut Nelson Koech. Walikuwa wanazuiliwa katika kituo cha polisi mjini Bungoma. Polisi wamesema viongozi hao walikuwa wanawakandamiza wapiga kura. Tuungane sasa hivi na mwanahabari wetu Jeff Kirui atujuze mengi zaidi kuhusiana na purukushani hiyo na mkono wa sheria. Jeff, kwa sasa tunaripoti kipi kuhusiana na kukamatwa na kufikishwa mahakamani kwa wanne hao?
Member of the
Msambu watasema the na dynasty. Naona kama dynasties wanataka kufuatilia maneno
Lakini wamelose interest.
Hapana, wanasema ndio wafurahi.
No one should tell you a lie. I will tell you straightforward that even when we talked to the officers who I do not want to mention, it was very clear. They had very clear instructions that anyone who is allied to the deputy president and UDA at that point was supposed to be arrested without any reason. That is why most of the, actually all of us here who've been picked, the people who are allied to the deputy president. There is a threat in town. There's a new baby called UDA that is making the deep state pee on themselves. So that is actually the biggest problem that we have. We have people who are trembling on a new party, and that is why all of us are being bunkled in and brought into a police station. To this point, they are yet to find out what to charge us for. You know, that is why we are in the court, but there are no charges yet. This is exactly what happened to me again in Msambweni. I've had the similar experience where anyone associated with the deputy president is rounded up for no reason, for trumped up charges, and then they are brought into court, and then cases are withdrawn, just for one reason, to deny and kill the morale of the people who are allied to the deputy president. Their intention yesterday was actually to create havoc, to create tension, to invade the areas that the popularity of our candidate was, and make us go and not check the vote. So the issue was we now focus on issues of courts and lose focus on the votes that are being counted. So we all know this is a very sad day in our country that the police and the judiciary are now being used to perpetuate what the deep state wants and to perpetuate fear, to intimidate opponents, to stifle dissent, which is totally unfair. So we are still waiting, Jeff. We hope soon we will know what our fate is.
Police have been looking for us. Even in our hotel, they first wanted to arrest us. They thought that we go to drink somewhere here in Bungoma. They thought that maybe they will arrest us and say that we were drinking beyond curfew. Their main aim was to ensure that the elections in Kabuchai, specifically on our UDA candidate, goes on unsupervised. So that's the reason why we are here. We've never beaten anybody, we've not threatened anybody. But we've been watching videos from the police cells. You see some people are being beaten by people who are well known, and none of them has been arrested. So because we are law-abiding citizens, even if they say we stay here for the next 1 year, we will stay here. But I think the question that I want to tell them is that when you do something to another Kenyan, always think over it. Try to imagine where this country will be if each and every person handles the things or does things the way you do them. That's what should always ring into the mind of a person, that before you take a pen and paper to write something, before you say anything, before you authorize anything, think that if every Kenyan behaves the way you behave, where will this country be?
Naam, ni picha na kauli za wanne hao mapema asubuhi ya leo, lakini hebu sasa tujiunge na mwanahabari wetu Jeff Kirui ambaye anafuatilia kufikishwa kwao mahakamani. Jeff, ni mashtaka yapi ambayo anatarajiwa kujibu mahakamani na je, tayari washafikishwa, wamesomewa namna gani?
Lofty, asante sana. Hali bado hivyo ilivyokuwa dakika ama saa chache zilizopita. Wabunge hao wanne, Didmus Barasa na huo ni mbunge wa Kimilili, mwenzake kutoka Belgut Nelson Koech, mbunge wa Chesumei Wilson Kogo na seneta wa Nandi Samson Cherargei bado wanazuiliwa hapo, wanasubiri kufikishwa mbele ya hakimu, na kufikia sasa anatueleza kwamba hawajajua haswa ni tuhuma zipi ambazo zitawasilishwa mahakamani dhidi yao. Labda tu nizungumze naye, manake nilimwona Cherargei dakika chache zilizopita alikuwa anazungumza Na wakili wake. Mheshimiwa Senator, najua pia nimekuona dakika chache zilizopita ukizungumza na wakili, sijui mmeweza kutathmini haswa mtakuwa mnafunguliwa mashtaka yapi?
Nafikiri mashtaka tumeongea na nafikiri kwa muda mchache unaokaribia tunaweza kufika kwa mahakama kushtakiwa rasmi kwa makosa mawili. Makosa ya kwanza ni kuwa kufanya mpango ya kuleta uchochezi wakati uchaguzi mdogo wa Kabuchai ukiendelea, na makosa ya pili ni kusema kuwa tulikataa kupeana fingerprints katika stesheni ya polisi hapa Bungoma, na kwa dakika chache zijazo tutakuwa tunajua sasa mwelekeo na uamuzi wa mahakama utakuwa vipi.
So, wako kizuizini pale.
Lakini nafikiri haya yote tu ni kushtakiwa, na hii ni vita ya kisiasa, kwa sababu hizo zinaitwa kwa kisheria misdemeanor ama petty offenses kulingana na mujibu wa sheria za Kenya, kwa sababu wanasema walitupata na silaha na wakafanya search kwa gari zetu zote matano na hakuna silaha yote ambayo walipata ama pesa hata ya kutumia kusema kununua wapigaji kura. So kwa sasa tunatarajia kwa muda wote, kwa sababu sasa tumepitisha karibu masaa 24 tangu kushikwa jana, na tunafikiri kulingana na mujibu wa sheria tungekuwa tunatakana kuwa tumeshafika mbele ya hakimu waweze kuona yale mashtaka na kutupatia kama wataamua uamuzi wa mahakama, kama ni kupewa bond ama ni kuendelea kukaa kizuizini mpaka Jumatatu. Yeah.
Bila shaka wewe unatumai kwamba mtaweza kuruhusiwa kuondoka kwa dhamana?
Tunatarajia kwa sababu makosa ambaye tunashtakiwa ni zile zinaitwa misdemeanor ama petty offenses, lakini hiyo ni discretion ama uamuzi wa mahakama. Wakiamua basi, unajua sasa tutangojea tu uamuzi wa mahakama jinsi kama tutapewa dhamana ama tutaendelea kushikiliwa kizuizini, kwa sababu hatuwezi jua kiongozi wa mashtaka atakuwa akichukua mwelekeo gani, kwa sababu saa ile unaelekea mahakama unategemea uamuzi wa mahakama. Hatuwezi jua ni vipi mahakama itafanya uamuzi wote, lakini tunatarajia kwa sababu haya ni makosa madogo madogo, tutapewa dhamana kulingana na hiyo makosa ambayo wanatutuhumu tulifanya.
Naam, huyo ni seneta wa Nandi na pia ni wakili seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei ni mmoja kati ya wabunge wanne ambao walikamatwa jana mwendo wa saa 5 na alikamatwa kutokana na shughuli iliyokuwa ikiendelea hapo jana, shughuli ya uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kabuchai, ambapo tayari matokeo yametangazwa na mgombea wa chama cha Ford Kenya Majimbo Kalasinga ametangazwa kuwa mshindi akipata kura takriban 19,000 dhidi ya mwenzake ambaye mshindani wake wa karibu Evans Kakai wa chama cha UDA, chama ambacho wabunge hao wanne walikuwa wanampigia debe ili kupata ushindi. Na ilivyo sasa tunasubiri haswa kupata tathmini kuhusiana na hatuma dhidi ya wabunge hao ambao wanasubiri hakimu awasili ili kesi ianze rasmi. Lofty.
Asante sana Jeff kwa kutupatia matokeo ya matukio hayo ya hapo jana katika mshike mshike wa uchaguzi mdogo wa Kabuchai kule Bungoma. Mtazamaji, kama ilivyo ada, kila Ijumaa tunavuta kisengere nyuma na kuangalia wiki imekuwa namna gani.